Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tupo katika mlango unahusiana na sutratu amama almusalli. Tunaingia namba 3, sitratul imami, sutratul imam, sutratul ma'mum. Sitara ya imamu ndiyo sitara ya maamuma. Sutratul imami, sitara ya imamu, sutratul lilmaamumi ndiyo pia sitara ya maamuma. Yani katika jamaa sutra inakuwa iko mbele tu kwa imamu basi, maamuma sitara yao wao ni ile ya imamu wao. Watu'tabaru, inazingatiwa suturatul imami, ile stara ya imamu, liman khalf, sitratu pia ni sutra liman khalfahu, kwa wale waliokuwa nyuma yake. Ushahidi wa hayo, fa an Amru bin Shuaibi, kutoka kwa Amru bin Shuaibi, an abihi, kaitoa kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kaipata kwa babu yake, kala, amesema habatana maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, habatana, tuliteremka sisi, maa rasulillahi, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, min thaniyati, kutoka thaniyati alwadaa kule, saniyati adhakhir, sio thaniyati alwadaa, tuliteremka kutoka sehemu ya mlima wa thaniyatu adhakhir. Basi tulipoteremka ule tunakwenda safari, fahadharati salatu, ikahudhuria sala, fasalla ila jidari, mtume akasali, alikuwa kaelekea ukuta, ndio sutra yake. Fatakhadhahu qibla, ule ukuta akaufanya ndiyo mbele yake. Fatakhadhahu qiblatun, ule ukuta akaufanya ndiyo uko mbele yake, yani ndio sitara. Wa nahnu khalfahu, na sisi tuko nyuma yake. Fajaati bahma, akaja mnyama, tamuru, akawa anataka kukatiza au kupita, baina yadaihi, mbele yake. Famazala yudhariuha, hakuacha kumzuia. Famazala, hakuacha mtume, yudhariuha, kumzuia mnyama yule, hata lasaka batnahu, mpaka akabaniza tumbo lake, biljidari, na ule ukuta. Maanake kila akitaka kupita mtume anasogea mbele mpaka akapita pale akambaniza na ule ukuta. Hata lasaka batnahu, mpaka akamgandamiza tumbo lake, biljidari, na ule ukuta akambaniza pale. Ikabidi ule mnyama arudi, wa marrat min waraihi, akapita kwa nyuma ya ule ukuta. Sasa hakupita tena pale mbele. Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Imamu Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi. Lakini nyingine wa Ibn Abbas kala, kutokana Ibn Abbas amesema, akbalati rakiban ala atani, akbaltu, nilikuja mimi rakiban, hali ya kuwa nimepanda, ala atani, nimepanda mnyama punda. Kwa ufupi, atani ni punda. Wa ana, na mimi, yaumaidhin, siku hiyo, kad nahastu lihtilama, ilikuwa nimeshafikia umri wa ihtilam wa kubalighi. Kad nahastu, nilikuwa nimeshaingia umri wa alihtilam wa kubalighi. Nimekuja pale nilikuwa nimepanda huyo punda. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam yusalli binnasi, nikamkuta mtume pale anawaswalisha watu, bimina, katika uwanja wa Mina. Famaratu baina yadai baadhi safi, mimi nikapita. Famaratu, nikapita, baina yadai, katikati ya mbele, baadhi safi, ya baadhi za safu, akakatiza mbele katikati baadhi ya safu. Fa arsaltu atana, nikenda nikamuweka yule punda, nikamuachia. Fa arsaltu, yani nikamuachia tu, atana, yule punda, tartau, akawa anajilialia mwenyewe, tartau, anajilia.
Hakumfunga, kamwacha naye kaingia kwenye safu akaswali. Wadakhaltu fi safi, nikaingia katika safu. Falam yunkir dhalika alayya ahadun, hakuna aliyenikemea juu yangu mimi yoyote. Falam yunkir, hakuna aliyenikemea alayya. Falam yunkir dhalika, hakuna aliyelikataza jambo hilo alayya, kwangu, ahadun, yoyote, kuonyesha kwamba kile kitendo cha kupita kwenye safu hakikati sala, kwa sababu sitara iko kwenye kwa imamu, haiko kwenye wale maamuma. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama wa hadithi. Fa fi hadhihi alahadith, katika hadithi hizi mbili tulizozisoma, ma kuna kitu ambacho yadullu, kinafahamisha ala jawazi almururi, ya kwamba inafaa kupita baina ya yaday maamumi, mbele ya maamuma, wa anna suturatu, na kwamba sitara innama, si vinginevyo, tushrau, imewekewa sheria binisbati lilimami, kwa mnasaba wa imamu ndio anataka kuweka sitara, walmunfaridi, na yule anaiswali peke yake. Lakini hawa maamuma huku nyuma hawana sitara, sitara yao ni ile ya imamu. Kwa hiyo akitokeza mtu akipita pale mbele ya imamu itakuwa ndio kakatiza sala, lakini kupita humu kwenye safu humu hakatizi sala, kwa sababu sitara yao iko kwa imamu. Sitara ni kwa imamu na yule anayeswali peke yake, si maamuma. Nambari 4, istihbabu alqurbu minha, inapendezeshwa kuisogelea, kuwa karibu nayo hiyo sitara yako uliyoiweka. Usiweke sutra hapa wewe ukakaa kule mbali, hapana. Sutra yako uliyoiweka unatakiwa uwe karibu nayo. Istihbabu alqurbu minha, inapendezeshwa kuikurubia hiyo sitara. Qala al-Baghawi, amesema Imam Baghawi, istahabba ahlul ilmi, wanapendelea sana wanavuoni addanwu, kuisogelea minasuturati, ile sitara, bihaithu, katika hali ambayo yakunu, iwe bainahu, kati ya huyo mwenye kuswali, wa bainaha, na kati ya sutura, kuwe na qadra imkani sujudi, kiasi cha uwezekano wa kusujudu. Yani uweke sutura yako pale ilipo, iwe una uwezo wa kusujudu, huisujudii ile, isiwe mbali sana, iwe kiasi unaweza kusujudu, eneo la kupata kusujudu tu wewe. Bihaithu, katika hali ambayo yakunu, iwe bainahu, kati yake mwenye kuswali, wa bainaha, na kati ya hiyo sutura, kuwe na masafa kadra imkani sujudi, kiasi cha kuweza kupata sehemu ya kuweza kusujudu tu. Wakadhalika baina sufufi, hivyo hivyo kati ya safu, basi ziwe vile vile, zisiwe mbali sana eh? Yani wewe unapoweka sutura, sutura ulipo wewe na ilipo sutura iwe karibu naye kiasi una uwezo wa kusujudu. Lakini vile vile baina sufufi, kati ya safu na safu, napo pawe na masafa ambayo vile vile yanawezesha kiasi cha kupata kusujudu, yani safu iweze kusujudu pasi na kuigusa safu nyingine. Lakini sio waliweke hapo nafasi kubwa baina ya safu na safu kuwe na nafasi kubwa, hapana, kuwe na nafasi kiasi ya kuweza kusujudu tu, wasigongane migongo yao, sio miguu yao. Tupo pamoja? Wa fil hadithi almutaqaddim, na katika hadithi iliyotangulizwa huko nyuma imekuja waliyadnu minha, ikasema kwamba waliyadnu minha, aisogelee hiyo sutura yake. Wan Bilali, na kutoka kwa Bilali, annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama salla, Mtume aliswali, wa bainahu wa baina aljidari, na kati yake yeye, wa baina aljidari, na kati ya ukuta ulipokuwepo ambao ndo sutra yake, kulikuwa kuna masafa nahau min thalathati adhru'in, kiasi cha dhiraa tatu, dhiraa hizi, kiasi cha dhiraa tatu tu aliposimama mpaka kwenye sutra, kiasi cha dhiraa tatu yatosha hiyo eneo la kusujudu. Hadithi hiyo rawahu Ahmad wa Nasai, imepokewa na Ahmad na Imam Nasai. Wa maanahu, na maana yake hadithi hii imekuja lil-Bukhari, ipo kwa mujibu wa hadithi ya Imam Bukhari. Hadithi nyingine wa an Sahali bin Saadi qala, kutoka kwa Sahali mtoto wa Saadi amesema, kana baina musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mamarusha, kana ilikuwa Baina musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kati ya ule sehemu anayoswalia Mtume rehma na amani juu yake, kulikuwa mamaru, kuna eneo la kupita shatu, mamaru shati, wanapita mbuzi pale mbele, walikuwa ni sehemu ambayo wanapita mbuzi pale mbele yake. Kwa ndo maana alikuwa anaweka nini? Sutura, kwa sababu ni sehemu za kupita pita wanyama kwenye ule uwanja wake wa kuswalia. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslimu, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Tano, tahrimu al-mururu baina yaday al-musalli wa sitratuhu. Tahrimu ni haramu, almururu kupita, baina yaday al-musalli, mbele ya mwenye kuswali, lakini wa sitratuhu, wakati mwenye kuswali ana sutura yake kaweka. Kiwa mwenye kuswali ana sutura kaweka, ni haramu wewe kupita. Hajaweka sutura, je, uharamu haupo. Tahrimu almurur, uharamu wa kupita, baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kuswali, wa suturatuhu, na sitara yake akawa nayo. Akishaweka sitara, wewe ni haramu kupita pale mbele. Anasema al-ahadithu, hadithi zote tulizosoma, tadullu, zinafahamisha, ala hurmati almururi, juu ya uharamu wa kupita, baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kuswali, wa suturatuhu, lakini akawa ana sitara yake mbele. Wa anna dhalika, na kwamba kufanya hivyo, yani kukatiza mbele ya mtu mwenye kuswali ambaye kaeka sitara, yu'tabaru, linazingatiwa jambo hilo, minal kabairi, ni katika makosa makubwa. Mtu anasali kaeka sutura, we ukapita, hiyo inazingatiwa minal kabair, ni katika makosa makubwa. Ushahidi wa hayo, fahan Busri bin Saidi, kutoka kwa Busri bin Saidi kala, amesema inna Zaida bin Khalidi, hakika Zaidi bin Khalidi, arsalahu, alimtuma huyu, ila Abi Juhaimi, ende kwa baba Juhaimi, yasaluhu, akamuulize, madha samia min rasulillahi, ni kitu gani ambacho yeye alikisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil mari, kuhusiana na mpitaji, baina yadayil musalli, mbele ya mwenye kuswali. Aliwahi msikia Mtume akilizungumzaje jambo hilo? Akaulize. Inna Zaida bin Khalid, hakika Zaidi bin Khalid, arsalahu, alimpeleka, yani alimtuma, ila Abi Juhaimi, ende kwa baba Juhaimi, yasaluhu, akamuulize, madha samia, ni kitu gani alichowahi kukisikia yeye, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake, filmar, kuhusiana na mtu mwenye kukatiza au mwenye kupita, baina yadayil musalli, mbele ya mwenye kuswali, ulimsikia akisemaje? Basi Abu Juhaimi alipokwenda kuulizwa, faqala Abu Juhaimi, Abu Juhaimi akasema, qala Rasulullah, nilichokisikia mimi amesema Mtume rehma na amani juu yake, lau ya'lamu almaru, lau ingekuwa anafahamu mpitaji, baina yadayil musalli, mbele ya mwenye kuswali, ingekuwa anafahamu madha, ni kitu gani, alaihi, anachokipata katika madhambi, lakana, basi ingekuwa an yakifa, kule kusimama, arubainan, kwa muda wa siku 40 au kama ni miaka 40, khairul lahu, ni bora kwake kumsubiri, min an yamurra, kuliko kupita, baina yadaihi, mbele yake. Hadithi rawahu aljamaa. Tupo pamoja eh? Kuna namba hiyo, sio kwenu mpo, ipo, umeiona namba 5 chini. Anasema kala Abu Nasri, amesema baba Nasri, an Busri, kutoka kwa Busri, anasema la adri, mimi sielewi, kala 40 yauman, kwamba alisema siku 40 au shahara au miezi 40 au sana au miaka. Alisema tu 40 eh? Kwa hiyo hakusema 40 nini, ingesimama 40, hakusema kwamba ni miezi au ni siku 40 au ni miaka 40, ingekuwa ni khaira kwake. Lakini wa fil fathi, katika Fathul Bari bila shaka anasema wa dhahirul hadithi, na katika dhahiri ya hadithi inaonyesha yadullu, inafahamisha ala man'i almururi mutlaqa, inazuia upitaji moja kwa moja, Walau lam yajid maslakan, hata kama mtu hana nafasi nyingine ya kupita hajaipata, basi anazuiwa kupita. Bali yakifu, bali anavyotakiwa ni kusimama, hata yafrugha almusalli, mpaka amalize mwenye kuswali, min salatihi, amalize sala yake kuswali. Wayuayiduhu, na hadithi hiyo inasapotiwa au inatiliwa nguvu kisa na kisa chingine cha Abi Saidi al-Atiya, cha Baba Saidi kifuatacho. Wa maana alhadithi, na maana ya hadithi, anna almar, kwamba mpitaji, lau alima miqdara alithmi, lau ingekuwa anajua kiwango cha dhambi, miqdara alithmi, ingekuwa anajua kiwango cha dhambi anacho, alladhi yalhiquhu, dhambi ambazo zinapatikana kwake, min mururihi, kwa kule kupita kwake, baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kuswali, lakhtara, basi engechagua an yakifa almudda, kusimama kwa muda almadhkuratu, uliotajwa hapo 40, hata ili la yulhiquhu dhalika alithmu, yasijemfika madhambi hayo. Tuko pamoja? Haya, tunarudi juu. Wa an Zaidi bin Khalid, kutoka kwa Zaidi mtoto wa Khalid anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kama mtume kasema, lau ya'lamu almaru, lau ingekuwa anafahamu mpitaji, baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kuswali, madha alaihi, ni kitu gani kinachopatikana kwake katika makosa dhambi, basi kana, ingekuwa la an yakuma, kule kusimama akasubiri mtu amalize, 40 kharifan, kwa miaka 40. Itokezee kwamba yule mtu swala yake itachukua miaka 40, na madhal hana pa kupita pengine zaidi ya pale, basi kusimama 40 kharifan, kwa muda wa miaka 40, khairul lahu, ni bora kwake, min an yamurra baina yadayhi, kuliko kupita mbele yake mwenye kuswali. Hadithi hii rawahu al-Bazzari bisanadin sahihi, imepokewa na Bazar, Imam Bazari kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Qala Ibn al-Qayyim, amesema mwanawachuoni Ibn al-Qayyim. Qala Ibn Hibbani wa ghayruhu, amesema Ibn Hibbani na wengineo, wanasema at-tahrimu al-madhkuru, huo uharamu uliotajwa hapo kwamba ni haramu kupita mbele ya mwenye kuswali, ingekuwa anajua apata nini mpitaji katika madhambi, ingesubiri hata kwa miaka 40. Uharamu huo almadhkuru uliotajwa fil hadithi, katika hadithi, innama, hakika si vinginevyo, huwa uharamu huo ni pale idha salla rajulu, atakaposwali mtu ila sutura, akawa kaswali kaeka nini, kaelekea sutura, ndio kunakuwa na uharamu huo. Fa amma idha lam yusalli ila sutura, ama ikiwa hakuswali kwa kuielekea sutura, hakuweka sutura yani, fala yahrumu almururu, si haramu kupita baina yadaihi, mbele yake. Nafikiri tulizungumza katika darasa lililopita ye. Nakumbuka shekhe aliuliza kwamba hadithi zilizokuja kuonyesha makemeo makali kwamba mtu anapata hivi, anangekuwa anajua apata nini, basi asingesubiri. Wasema kwamba ile na zile zote zinazoonyesha uharamu zinamzungumza yule ambaye ameswali akawa kaeka nini sutura. Wewe ndio uharamu kwako kupita. Kama mathala inatokea kakaa pahala ambapo wewe wataka utoke na hakuna pa kupita zaidi ya pale, lazima umkatize wakati kaeka sutura, basi wewe unatakiwa umvumilie, umsubiri amalize, hata kama swala yake itachukua kwa muda wa miaka 40. Wewe usubiri tulala, ukiamka mpaka huyo kamaliza ndio upite. Ni kwa yule ambaye aliyoswali halafu sitra iko wapi? Mbele yake. Fa amma idha lam yusalli ila sutura, ama ikiwa mtu hakuswali kwenye sutura, fala yahrumu almururu, si haramu kupita, hakuzuii bwana, asikuzuie kabisa, wala zile dhambi. Sasa zile dhambi hauna. Ukiambiwa si haramu, maanake upati dhambi ukipita mbele. Kama kutapatikana kosa na nini, ni mapungufu yake yeye mwenyewe aliyoyafanya, hayakuhusu wewe.
Fala yahrumu almururu baina yadayhi, si haramu kupita mbele yake. Wahtaja Abu Hatimi, akatoa hoja Abu Hatimi kuhusiana ala dhalika, kuhusiana na jambo hilo. Na Abu Hatim yani ni Ibn Hibbani huyo, eh? Sawa, kuna namba moja hapo. Hatim anasema huyo, ukisema Abu Hatim manake ni huwa Ibnu Hibban. Ibnu Hibbani ndiyo aliyesema hivi. Akatoa hoja Abu Hatim Ibn Hibbani, baba Hatimi anaitwa, ala dhalika, akatolea hoja ya hilo bima rawahu, kwa lile alilolipokea yeye, fi sahihihi, katika sahihi yake Sahih Ibn Hibbani, anil Muttalibi, kutoka kwa bana Muttalibi bin Abi Wadaa, qala, amesema, anasema raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, nilimuona mtume rehma na amani juu yake, hina faragha min tawafihi, ndivyo pale alipomaliza tawafu yake kutufu, ata hashiyata almatafi, akenda kule pembeni ya sehemu ya kutufia kule, hashia pembeni pembeni, almatafi ya sehemu ya kutufu, kakaa kule pembeni kule. Fasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili, walaisa bainahu, na ilikuwa hakuna kati yake yeye, wa baina tawafina, na kati ya wale wanaotufu, ahadun, hakukuwa na kitu chochote mbele yake. Tupo eh? Hii kuonyesha kwamba mtume kasali hakuweka nini sutra, na watu yeye kakaa kule pembeni, watu wanafanyaje? Watu hawajakaa kusema mtume aswali tusitufu tusubiri mpaka amalize kuswali. Watu waliendelea na tawafu zao, manake ndio wanakaza mbele zake, na yeye wala hakuwazuia wala hakuwaambia nyie vipi bwana, mnaniona mimi naswali nyie mnatufu tu, ilikuwa msubiri. Hajasema hivyo. Hii ni ushahidi waliosema kwamba mtu kama hajaweka sutra hakuna uharamu wa nini wa kupita, hakuna uharamu huo. Alafu hapa pia tupate lile ambalo nyuma nakumbuka tulilizungumza, ile khilafu za maulama kuhusiana na suala la sutra. Je, ni wajibu au si wajibu? Ndio maana ukasema wengine wakalichukulia nguvu kwamba ni wajibu kuweka nini sutra, wengine wakasema hakuna uwajibu, na dalili kwamba hakuna uwajibu ni hii, mtume mwenyewe kaswali hakuweka sutra baadhi ya siku, kama hapa hakuweka sutra. Kwa hiyo inaoneka kwamba si nini, si wajibu, ila ni jambo linalosisitizwa kwamba ukiswali uweke nini, uweke sutra. Tayari. Qala Abu Hatim, akasema huyo baba Hatim, yani Ibn Hibban, fi hadha al-khabari, akasema katika hadithi hii, al-khabari min al-hadithi, katika hadha al-khabari, katika hadithi hii inaonyesha mtume kasali pale watu wanatufu, dalilun, hadithi hii inafahamisha ala ibahati mururi almar'i, juu ya uhalali wa kupita mtu baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kuswali. Idha vipi kwangu imefutika hapa? Idha salla, pale atakaposwali ila ghairi sutra, Kwangu mimi hayapo haya. Haya, pale atakaposwali mtu ila ghairi sutra, pasi na kuweka nini sutra, hakuna uharamu. Akasema Abu Hatim fi hadha al-khabari, kasema hivi Abu Hatim yani Ibn Hibbani, katika hadithi hii tuliyoisoma, dalilun, hadithi inafahamisha au inatoa dalili ala ibahati mururi almar'i, juu ya uhalali wa kupita mtu baina yaday musalli, mbele ya mwenye kuswali, idha salla, pale atakaposwali, ndio ila ghairi sutra, pale atakaposwali pasi na sutra. Mie sina hayo maneno jamani, uko mbele amekatika kitabu changu kime nini kidogo kwa hapa. Kwa hiyo ni dalili jamani kwamba mtu akiswali ila ghairi sutra basi kuna uhalali wewe wa kupita, si haramu. Halafu imekujaje? Na wafihi dalilun wadihu, mimi sina maneno Wafihi, na katika hilo dalilun wadihu, kuna dalili ya wazi kabisa.
Anna taghlid
Anna taghlidh, Kwamba anna taghlidh, kwamba lile kemeo zito
الذي روي
ambalo limepokelewa, alladhi ruya, lile kemeo zito ambalo alladhi ruya, ambalo limepokelewa, limesimliwa,
في مر بين يدي المصلي
liman fima fimar, kuhusiana na yule atakayepita baina ya del musalli, si ndio?
في مر
Mbele ya mwenye kuswali.
إذا صلى إلى غير سترة،
Ni pale idha salla,
إلى غير سترة.
atakaposwali ila ghairi sitra. Na msitofautiane hapa kidogo, vitabu vimefanya nini kidogo. Urida dhalika, inama urida bidhalika idha kana almusalli yusalli ila sutra. Sasa hapo yangu mimi imekuja hapo, shehaji chako kidogo napo ukirekebisha macho eh? Kumbe aliruka. Haya, kwa hiyo anasema ile taghlidhi ile, lile kemeo zito lile lililokuja kwenye ile hadithi, jua anasijua anayejua kengejua mtu anachokipata dhambi apatazo anayepita pale, makemeo yale ni kwa yule mtu ambaye kuhusiana na mpitaji ambaye mbele ya mwenye kuswali pale itakapo kuswali, idha salla urida bidhalika, ndio imekusudiwa makemeo yale, idha kana almusalli, pale atakapokuwa mwenye kuswali, yusalli ila sutura, anaswali kwenye sitara yake, ndiyo kemeo lile. Lakini duna alladhi, si yule ambaye yusalli ila ghairi sutura, ambaye anaswali pasi na sitara, yule si aliyekiwa kemeo lile. Duna alladhi, kinyume na yule ambaye yusalli, anaswali ila ghairi suturatin, pasi na sitara, yastatiru biha, ya kujisitiria katika sala yake. Huyo yeye sio lile kemeo halikuja kwake yeye, kemeo lile limekuja kwa mtu ambaye anasali ameweka sitara. Wewe ukipita pale ndiyo kemeo linakupata wewe, si yule aliyejikalia tu akajisalia. Na ndio maana hata Mtume aliposwali kwa hadithi iliyopita hakuweka sitara, watu walikuwa wanatufu wanazunguruka wanampatiza pale mbele yake pia wanapita, kwa sababu hakuweka sitara na wala hakumzuia mtu. Lakini kule nyuma tulipita kidogo hapa sasa hivi tulipita, alipokuwa anawaswalisha watu akaelekea ukuta akaweka sitara, akaja mnyama yule akawa anataka kupita, alimzuia zuia, alipofanya ubishi mpaka akaenda kambaniza kwenye ule ukuta pa. Tuko pamoja? Ikabidi arudi apite kwa nyuma ya ukuta. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba na wewe ile sharia ya kumzuia mtu, umzuie mtu pale ambapo umeweka nini? Sutara. Ukaenda ukimzuia mtu hujaweka sutara, shehe ukinsukuma naye atakusukuma, ukintia ngumi atakupiga teke, kwa sababu huna haki ya kumzuia wakati hukuweka nini? Sutra. Pale haki ya kupita ni ya kwake yeye, huna haki ya kumzuia. Kwa hiyo ukiniletea za kuleta shehe, nikikupiga wewe itakuwa mimi sina kosa, nikikusamee nitafanya uzuri, lakini ukiniletea za kuleta naweza nikakusukumilia mbali. Una mtu mmoja ninahadithia asema kuna shekhe mmoja simtaje maana mwamjua, alinihadithia tu kuna shekhe mmoja katika mashekhe wakubwa hapa hapa kwetu Zanzibar, katika msikiti wake kuna jamaa aliswali kakaa karibu na mlango, watu shamaliza kuswali, yeye kakaa karibu na mlango anaswali, wala hakuweka nini sutra. Yule shekhe anataka kutoka, yule jamaa anayekuswali akawa anampelekea mkono, anamzuia. Shekhe alikamata mkono akasukuma huko akapita zake. Sasa watu wakamuona yule shekhe jeuri kweli kweli yule shekhe, kumbe yule shekhe ndio shekhe, hajafanya kibubusa, akafanya kwa akili yake, kwa elimu. Maana wewe huko sasa utanizuiaje mimi utanizuiaje hapo nipite nisipite? Lakini kwa walioliona lile tukio na ambao hawajajua watamuona huyo shekhe vipi? Ah, mashekhe bwana viburi sana bwana, shekhe bwana mpaka anamzuia bwana mtu na bado anapita hivyo hivyo, anamsukuma mtu anaswali. Kwa sababu wewe hukufanya kunzuia mimi. Hiyo haki ni kwa mwenye kuweka sutra. Tuko pamoja mpaka hapo? Qala Abu Hatim, akaendelea kusema Baba Hatim. Tukisema Baba Hatim ni Ibn Hibban eh?
Akasema dhukira albayanu, imetajwa ubainifu, bi anna hadhihi salah, ya kwamba sala hii lam takun baina tawafina wa baina nabi sallama sutra. Imetajwa kwamba hadhihi sala, hii sala aliyoswali mtume pale, lam takun, hapakuwepo baina tawafina, kati ya wale watufuji, wa baina nabii, na kati ya mtume sallam hapakuwa na sutura. Mtume hakuweka sutura, watu wanazunguruka kama kawaida. Hebu tuulizane kidogo. Haya, kwa mfano wewe leo mkute ustadhi anaswali hakuweka nini sutura, utamuelewa vipi? Si hutuba ya Ijumaa siku ikifuata iliyofuata hiyo, na mashehe bwana sijui na hivi na hivi, si ndio? Swali bwana utasitara hawajaweka na hivi na hivi. Sasa mtume, shehe mkubwa mtume kaswali hakuweka nini sutara, na watu hakupata mada ya kwenda kutoa Ijumaa. Thumma saka, kisha akaleta min hadithi al-Muttalibi, akaileta min hadithi ya Muttalibi, kala akasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nimemuona mtume rehma na amani juu yake, yusalli, akiswali, hadhuwa rukuni, mkabala sawa sawa na ile rukuni al-aswad, yani hajar al-aswad pale. Warijalu wan-nisa, na wanaume na wanawake, yamuruna baina yadai, wapita mbele yake. Ma bainahum, hapakuwepo baina yao wao, wa bainahu, na baina mtume, sutura, hapakuwa na sutura, kike kiume wapita kule mbele. Wa fi rawdha, na katika rawdha, na maana kitabu kitakuwa hicho sio kama Rawdhatun Nadia, lakini kuna kitabu kinaitwa Rawdha. Wa fi rawdha, na katika rawdha, yani kitabu Rawdha inasema lau salla ila ghairi sutratun, ila ghairi sutra, kama mtu atasali pasi na sitara mbele, au kanat, au ilikuwepo sitara kaweka, lakini watabaada minha, ikawa iko mbali naye sitara ile, kaeka lakini yeye yuko huko na sitara iko mbali kabisa, basi fal asahu, kauli sahihi, annahu, ni kwamba laisa lahu dafu, hana haki ya kumzuia mtu. Kwa nini? Litaksirihi, kwa sababu ya mapungufu yake yeye aliyofanya. Mtu kama atasali hana nini sitara, au sitara kaweka lakini iko mbali na yeye, yeye uko huku, sitara iko kule, hana haki ya kumzuia mtu. Kwa sababu nini? Litaksirihi, kwa sababu ya yeye ndiye kafanya nini? Uzembe, mapungufu yake mwenyewe, kasoro yake mwenyewe, kafanya kasoro. Wala yahrumu almururu hina idhin, wala si haramu kupita wakati huo, baina yadaihi, mbele yake. Walakin, lakini si haramu kupita mbele yake, lakini alaula, jambo lilokuwa bora, tarkuhu, bora uache kupita. Sawa eh? Yani mtu kaswali hakuweka sitara, we si haramu kupita, unaweza ukapita, bora zaidi, lakini vipi? Bora usipite. Sita, mashru'iyati daf'u almar, sheria ya kumzuia mpitaji baina yaday musalli, mbele ya mwenye kuswali. Mashru'iyya, sheria, daf'u almar, ya kumzuia mpitaji baina yaday musalli, mbele ya mwenye kuswali. Idha ittakhadha almusalli sutra, atakapoweka mwenye kuswali sitara, basi yashru'u lahu, hapo ndiyo kuna sheria kwake, dafu'ul marri, kumzuia mpitaji. Idha takhadha, idha shati idha takhadha almusalli, atakapoweka mswaliji sutura sitara, yashru'u lahu, hapo ndiyo kuna kuwa na sheria kwake, an yadfa almar, kumzuia mpitaji, baina yadaihi, mbele yake, akiwa kaweka Je, hajaweka? Maana yake sheria haipo. Insana kana, awe ni mwanadamu anayetaka kupita, una sheria kumzuia, au hayawanan, au awe mnyama.
Madhali umeweka. Amma idha kana almururu, ama ikiwa ule upitaji kharija sutra, mtu anapita nje ya sutra yake, umeweka sitara hapa, mtu anapita nyuma ile sitara, ndio kharija sutra. Ikiwa upitaji unafanyika kharija sutra, manake nyuma ya sitara yako, mtu apita nyuma ya sitara hapa, fala yashra'u, si sheria, fala yashra'u, si sheria dafu kumzuia mtu, wala yadhuruhu almururu, wala hakushughulishi, hakudhuru yeye atakayepita kule nyuma ya sitara, hakudhuru wala kwa kuwa hakudhuru, hakuna sheria kumzuia. Umeweka sitara, mtu apita nyuma ya sitara, we hapo hakudhuru, kwa hiyo huna haki ya kumzuia, mwache apite. Ushahidi wa hayo, fahan Hamid Humaidi bin Hilali kala, amesema kutoka bwana Humaidi bin Hilali amesema, baina ana, nilipokuwa mimi, wa sahibu li, na rafiki yangu, natadhakaru hadithan, tunakumbushana hadithi za Mtume, sio hadithi za pokuwa na pakawa. Idh qala Abu Saleh Samman, tahamaki akasema baba Saleh Sammani akasema, ana uhadithuka, mimi nitakuhadithia, ma sami'tu, kile ambacho nilikisikia, an Abi Saidi, kutoka kwa baba Saidi, Abu Said al-Khudri bila shaka. Wa raaitu minhu, na ambacho sikukisikia tu pia nilikiona katika hicho. Qala, akasema, bainama ana, nilipokuwa mimi, maa Abi Said al-Khudri, pamoja na Abu Said al-Khudri sahaba huyo, nusalli, tunasali, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, ila shay'in, tunasali kwenye kitu, yasturuhu, kinachomsitiri, kaeka sitara mbele, minan nasi, kitu ambacho yasturuhu minan nasi, kinachomsitiri na watu. Basi ittahamaki dakhala shabun, akaingia kijana mmoja, mimbani Abi Muaiti, miongoni mwa watoto wa Abi Muaiti. Kijana huyu akaingia, arada an yajtaza, akataka kukatiza, baina yadaihi, mbele ya Abu Said al-Khudri. Fadafa'ahu fi naharihi, Abu Saidi akamzuia kwa shingoni hapa, akamkamata hapa, akamzuia, akamsukuma huko, fi naharihi, kwenye shingo yake. Tupo jamani? Jamaa alipokabaswa shingo akarejeshwa, fanadhara, akaangalia yule jamaa, nipite wapi? Mbona ukanikamata shingo kanizo sana, nataka nitoke, natoke, napitia wapi? Akaangalia, falam yajid masaghan, hakupata nafasi nyingine ya kupita, ila akaona pa kupita ni pale pale, ni pale pale. Tupo? Ila isipokuwa pa kupita baina ya Abi Saidi, ni pale pale mbele ya Abu Saidi al-Khudri. Tuko pamoja? Basi faada, jamaa akarudia tena, liyajtaza, kutaka kukatiza tena. He, mara hii fadafaahu fi naharihi, akamsukuma akamkamata kwenye shingo yake, ashadda, yani kwa nguvu zaidi, minadafaati ula, kuliko ule mkamato wa mwanzo, yani mara ikambana hasa shingo. Jamaa alipokamatwa roho vibaya, famathala qaiman, akawa amesimama. Famathala qaiman, akawa amefanyaje? Amesimama. Ajua hapapitiki hapa, huyu jamaa ataniua huyu. Sasa wanala min Abi Said, na akaingiza kitu katika moyo wake kuhusiana na Abu Saidi. Usiulize kitu gani eh? Tuko pamoja? Yani chuki ikamuingia kwamba huyu mimi kamua roho hivi huyu tena sahaba wa Mtume atakaniua bure. Yani wanala, yani akapata kitu kikaingia kitu kwenye moyo wake kutokana na Abu Saidi, min Abi Saidi. Thumma tazahama nnasu, kisha watu wakawa wengi pale, wakatokea watu wengi. Fadahala ala Marwan, yani kishamaliza swala Abu Saidi watu wakaja wengi pale. Fadahala ala Marwan, basi akaingia huyu bwana kwa bwana Marwan. Marwan alikuwa kwa kipindi hicho ndio amiri almu'minina. Akaingia kwa Marwani huyu aliyekamatwa roho. Fashaka ilaihi, akenda akamshitaki Abu Saidi ma kwa kile ambacho lakia alichokumbana nacho kwa Abu Saidi. Kamwambia amiri almu'minina, we na kushtakia Raia wako Abu Saidi kanbana roho mara mbili atakaniua. Tupo pamoja? Kisha shitakiwa, wadakhala Abu Saidi, mshtakiwa naye kaja kaingia pale, kaingia Abu Saidi ala Marwani, kwa Marwani. Fakala Marwani akasema, ambaye ndiyo kiongozi, akamwambia malaka walibni akhika, una nini wewe Abu Saidi na huyu mtoto wa ndugu yako? Jaa yashkuka, amekuja kukushitaki hapa, mna kitu gani wewe na yeye? Malaka walibni akhika, una nini wewe na mtoto wa ndugu yako huyu? Jaa, hivi unavyomuona huyu kaja, yashkuka, kaja kukushitaki wewe. Fakala Abu Saidi, Abu Saidi akasema, kaja kunishtaki kwa kosa la kumkamua roho. Akasema haya basi ni hivi, mie sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yakul. Abu Saidi anasema mimi nilimsikia Mtume rehma na amani yake anasema, idha salla ahadukum ila shay'i, ataposwali mmoja wenu kukielekea kitu, yasturuhu, kinamsitiri, minan nasi, na watu, fa arada ahadun, akataka yoyote, an yajtaza, kukatiza, baina yadaihi, mbele yake, faliyadfa'uhu, Mtume akaamrisha mzuie, msukume. Fa in aba, akikataa, faliyukatilu, pigana naye. Fa innama huwa shaitan, maana yake tena shetani. Sasa huyu kaja mara ya kwanza nimemzuia, kaja tena shetani, mimi kama roho, kwa sababu ya kauli ya Mtume hiyo ndio haikuisikia. Amir Mu'minin ana lipi la kusema? Kwa hiyo kawarawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii yote yaonyesha kwamba yeye ana haki ile kwa sababu aliweka nini? Sutra. Na mlalamikiwa kesi alipokusha kupewa hakuleta nini? Kesi ikaishia pale. Kwa hiyo akawa mlalamikaji kenda kulalamika, kesi yake unasema kwa leo imetupiliwa mbali, kwa sababu yeye kafanya taksiri mwenyewe. Saba, la yaqta'u salatu shay'in, swala haikatwi na lolote. Si kuna hadithi inasema kwamba wewe ukiswali akipita mtu mbele akata swala, si ndio? Basi la taqta'u salatu shay'un, swala haikatwi na chochote. Nakumbuka uliulizwa ile darasa iliyopita, si inakuwa swala inakufa inakatika, manake inabatilika Tukasema kwamba kuna khilafu za maulama, wapo wanaosema swala inakatika kwa maana swala inabatilika, na wapo wanaosema inakatika kwa maana inakatika baadhi ya ujira, haiwi ujira kamili, lakini sala yenyewe ipo sahihi. Na dalili inaonekana wazi kwamba tulisema kwamba ikiwa dalili ina ihtimali kama hivyo ina maana zaidi ya moja, dalili hiyo inaitwa nini? Dhahir, si ndio? Inakuwa ni nini? Dhahir. Inaweza kuwa dhahir au inaweza kuwa nini? Mujmal, au inaweza kuwa nini? Muawwal. Kuna mambo manne, ima dalili itakuwa ni nas, ima dhahir, ima muawwal, ima mujmal. Tulisema nasu ni ile dalili iliyokuja ambayo maneno yake hayana maana zaidi ya moja, hiyo inakuwa ni nasu inaitwa, na dalili yako inakuwa ni qat'ia. Hizi nyingine dhahir, muawwal, tupo na mujmal, hizi ni dalili ambazo zinakuja maneno yake yana maana zaidi ya moja, yana maana zaidi ya moja. Sasa ikiwa ina maana zaidi ya moja, ina ihtimali, ndio kama hiyo inaweza kufasirika sala inakatika kwa maana sala ndiyo haipo, inabatilika, yaweza fasiriwa hivyo, au inakatika kwa maana haibatiliki ila inapungua nini? Inakatika ujira, manake inapungua ujira wake, lakini sala inakuwa imekubalika. Kwa hiyo kushaingia ihtimal, kushaingia nini? Ihtimal. Na katika kanuni za kifikihi nasema idha dakhala al-ihtimal batala istidlal, na dalili ikishaingia ihtimal kwamba sasa hivi enda na hivi enda, basi batala istidlal, hiyo kutolea dalili inakuwa ni batili, ila kupatikane nini? Dalili inayoonyesha kwamba kwenye zile maana zake mbili, Kwamba maana fulani ndiyo iliyokusudiwa ina nguvu kwa dalili fulani. Sasa itategemea hiyo dalili iliyokuja kuonyesha kwamba maana hii ndio ikusudiwayo. Ikiwa dalili hiyo inapatikana kwenye ile dalili yenyewe itaitwa dhahir. Tupo? Lakini ikiwa dalili iliyokuja kuonyesha kwamba maana fulani ndiyo yenye nguvu kuliko nyingine, lakini ikawa kilichokuja dalili kuja kuonyesha nguvu ya maana fulani iko kwenye dalili nyingine, si pale pale, hii ndio inaitwa muawwal. Tupo? Na mujmali ni ile ambayo hakujaja dalili, yani neno lina maana zaidi ya moja na hakukuja dalili yote kuonyesha kwamba huku au huku ndo kwenye nguvu, yani hiyo iko ipo tu, hiyo wanaita mujmal, maana ndio imejifumba fumba. Hiyo haifai kutumia dalili kabisa. Naam. Kwa hiyo nasema la yaqta'u salatu shay'un. Dhahaba Ali, wamekwenda Sayyidina Ali wa Uthmani, vitu watu wazito wazito na Uthmani bin Affan bila shaka, wa Ibn al-Musayyibi, Musayyabi, na Ibn Musayyabi huyu ni katika nani matabiina wakubwa sana, wa Sha'bi na bwana Sha'bi, wa Malik na Imam Malik, wa Shafi'i na Shafi'i, wa Sufyani Thauri na wal Ahnafi na Ahnafi, hao mahnafi, ila wamekwenda kusema ya kwamba anna salata, ya kwamba swala ya la yaqta'uha shay'un, haikatiki na jambo lolote. Tupo eh? Waliposema haikatiki, tufahamiane, wakusudia manake si kwamba haikatiki kwa maana ndo haipungui nini ujira, wanakusudia haikatiki manake haibatiliki, kama vile wanavyodhania watu kwamba ndio mtu akipita sala ishakatika, kwa hiyo swala huna tena, unabidi uswali nyingine au vipi? Haikatiki kwa maana haibatiliki kwa mtu kukupitia mbele, ila si vizuri kama tulivyoona. La yaqta'uha shay'un, kwa ushahidi gani? Li hadithi Abu Daudi, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Daudi an Abi al-Waddaki, kutoka kwa hadithi ya Baba Waddaki kala, amesema marra shabun min Quraishi, alipita kijana mmoja katika Makuraishi, baina yadai Abi Saidi, itakuwa ndio tulipita nyuma, mbele ya Baba Saidi ambao Abu Said Khudri, wa huyo salli, Abu Saidi alikuwa anasali, fadafa'ahu, akamzuia. Thumma ada, kisha akarudi tena, fadafa'ahu, akamzuia. Thumma ada, kisha jamaa mbishi akarudia tena, fadafa'ahu, akamzuia. Thalatha marati, mara ngapi? Tatu. Falamma nsarafa qala, alipomaliza akasema, jamani, inna salata, hakika sala, la yaqta'uha shay'un, haikatwi na jambo lolote. Walakin, lakini qala rasulu, mtume kasema, idra'u, wazuieni watu, mastata'tum, kwa mujibu wa uwezo wenu. Kwa hiyo kwa sababu kauli ya mtume tu kwamba bwana we wazuieni, ndio twazuia, lakini si kwamba swala inafanyaje, inakatika. Ndio anasema sala haikatiki, inna salata la yaqta'uha shay'un, haikatwi na lolote. Walakin qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume kasema idra'u mastata'tum, wazuieni wapitaji, mastata'tum, kwa mujibu wa nguvu zenu na uwezo mliokuwa nao. Kwa nini? Fa innahu shaitanu, kwa sababu sasa mtu kama anataka kupita hapo wakati umejisitiri, huyo atakuwa si mtu tena, shetani. Hii shetani jamaa, innahu shaitani, hii ni tashbihi. Msije mkanuza huyu shetani huyu vipi, mbona sasa huyu shetani akaa nyumbani huyu na hivi na hivi apandisha huyu. Hii innahu shaitan ni tashbihin baligha, tashbihin baligha. Tashbihi ziko aina nyingi. Kuna tashbih mujmal, sijui kuna tashbih sijui mufassal, kuna tashbih mursal, sijui iko kama hivyo. Na tashbih baligha ni ile ambayo pameondoshwa adatu tashbihi, pakaondoshwa na wajhu shabahi, ili tashbihi ipatikane ufananishaji. Ufananishaji katika balagha una nguzo nne. Tuko pamoja eh? Lazima kupatikane kitu kinaitwa mushabbahu, mfananishwaji, mushabbahum bihi, na yule mfananishwa naye, Wa pili, nguzo ya pili, wa adatu tashbihi, kupatikane na chombo cha kufananishia, wa wajhu shabahi, na kupatikane kitu chaitwa wajhu shabahi, yani sifa ambayo wafananishwa nayo. Vitu vinne hivi, kupatikane mfananishwaji na yule afananishwaye naye, kupatikane chombo cha kufananishia, lakini pia kuwepo na sifa ambayo wafananishwa nayo. Tupo jamani? Kwa mfano, unamfananisha Ali, unasema Aliyu kal asadi fi shajaa, Ali ni kama simba katika nini? Ushujaa. Kwa hiyo hapa mushabbahu, mfananishwaji ni yule Ali, ndio unamfananisha. Mushabbahun bihi, afananishwaye naye ni nini? Simba. Ali afananishwa na simba. Chombo cha kufananishia ni nini? Ni ile kafu, Aliyu kal asadi. Tupo Kisha unasema kama, ile kama. Tupo kama simba. Haya, Ali wamfananisha na simba, wafanana. Ali na simba wafanana katika sifa gani? Ashajaa. Kwenye nini? Ushujaa, kwamba Ali ana ushujaa na simba shujaa. Kwa hiyo unamfananisha Ali na simba kwa sababu ya sifa ya ushujaa. Hii sifa mushtarikum bainahuma, washirikiana baina ya Ali wal Asad. Walakin masharti ya tashbihi wanasema wajhu shabahi iwe ni aqwa kwa mushabbahun bihi min almushabbahi. Lazima ile sifa ambayo wafananishwa nayo kwa yule mfananishwa naye iwe sifa ile kazidi zaidi kuliko huyu anayefananishwa. Ukiwa wamfananisha Ali na simba kwamba Ali ni shujaa na simba shujaa, bila shaka ushujaa kwa simba utakuwa uko zaidi kuliko Ali, haiwezekani iwe sawa sawa. Ukisema fulani kalbadr kwa mfano, au sio? Fulani kama mwezi katika nini? Fil wadhaa kwa mfano, au sio? Katika ung'araji, kwamba ang'ara kama nani? Mwezi. Kwa maana huyo fulani yeye ndio mfananishwaji, mwezi ndio mfananishwa naye. Tupo, chombo cha kufananisha ni ile kama, lile neno kama kwa Kiswahili Kwa Kiarabu ni ile kafu, kal kamar. Wajhu shabahi ni ile sifa ambayo wamfananisha naye kwamba ni ung'araji, lakini bila shaka ukimfananisha na mwezi katika ung'araji, Ali atakuwa anang'ara na mwezi wang'ara, bila shaka mwezi utakuwa unang'ara zaidi kuliko huyo Ali. Sasa kuna wakati panaondoshwa hizi nguzo mbili, panaondoshwa adatu tashbihi, pakaondoshwa na wajhu shabahi, chombo cha kufananisha ikaondoshwa na ile sifa ambayo washirikiana, ambayo wafananishwa nayo ikaondoshwa, pakabakia mushabbahu na mushabbahu bihi. Hii inaitwa tashbihun baligha, ndo kama hii, kuonyesha nguvu zaidi. Unasema Aliyu asadu, Aliyun asadu, Ali ni simba, Ali ni simba, hukusema Ali ni kama simba. Hii inaitwa tashbihun baligha, pameondoshwa adatu tashbihi, pameondoshwa na wajhu shabahi. Tupo sasa hapa tulipopita hapa, tumepita wapi jamani? Aliposema Mtume, tupo asema sisi bwana, sala haikatiki kwa lolote, lakini tu kala rasulu sala, Mtume kasema idrau, haikatiki, lakini kuna amri ya Mtume, wazuieni mastata'tum, kwa mujibu wa nguvu zenu mlowazuieni. Kwa nini? Fa innahu shaitan, yani ilikuwa tuseme fa innahu kashaitan, huyo mpitaji inakuwa kama nani? Anakuwa kama shetani. Sio kwamba yeye ndio shetani moja kwa moja. Imekuja tashbihi baligha kuonyesha kwamba kuna baadhi ya riwaya imekuja ikasema sasa innahu qarinu, yani anakuwa yuko pamoja na nani? Na shetani, ndio amchechea, pita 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 pita. Kwa hiyo ni tashbihi baligha, imekuja innahu Shaitan. Kwa hiyo pale kuna hu tupo ndio mushabbahu, ile dhamiri ya hu na mushabbahun bihi ni nini? Shaitan. Adatu tashbihi makhdhufu na wajhu shabahi makhdhuf, fasara tashbihan baligha. Ma yubahu fi salati, ma yale ambayo yubahu yanahalalika fi salati, katika sala. Kuna mambo ni halali kuyafanya ndani ya sala. Yepi hayo? Ndio tutayaona katika mlango huu. Ma yubahu fi salati, yale ambayo yanahalalika katika sala. Yubahu fi salati ma yaati, inahalalika katika sala ma haya ambayo yaati, yanayofuata. La kwanza, albukau, kulia. Kulia ni halali. Madha alwalia, kwa ajili ya nini? Sala yako. Kuna baadhi ya vitabu vya kifikihi vinaandika ukilia sala inafanyaje? Yabatilika. Si kweli. Kwa hiyo albuka, kulia, wataawuhu na kuguna, kuugua. Kuugua Yawezekana pengine unasali unaumwa. Kulia tunajua sababu za kulia Sababu za kulia ziko nyingi tu, pengine kiraa, khushu inakufanya unafanyaje? Unalia. Kuguna pengine unaumwa, basi unaweza kuswali huku unaugua. Tupo Ni halali. Wal aninu, na kutoa kwikwi. Aninu ni kwikwi ile ya kilio ya ndani, ile inaitwa kwikwi. Kwikwi ya kulia, sio kwikwi ile ya kiu Sio ile kwikwi ya kiu ile ambayo mtu akwenda naambia kunywa maji, sio hiyo. Sawaan, tena ni halali kuyafanya hayo sawa sawa tu, akana dhalika min khashyati llahi, iwe walia au waugua au na kwikwi kwa kumuogopa Allah, amkana lighairi dhalika, au iwe ni kwa lengine lisilokuwa hilo. Kwa mfano kataawuhu, kama kule kuguna, minal masaibi, kutokana na msiba, mitihani, wal aujai, na maradhi pengine amekupata. Madama an ghalabati, madhal kuguna huko na kulia huko na kwikwi hiyo imepatikana an ghalabati, kutokana na kushindwa. Hujifanyishi kusudi, ni kwamba umeshindwa, kwamba pengine una maumivu, yale maumivu yanakufanya wewe uwe unaugua tu. Ile unaambua unafanya kwa kushindwa, hufanyi kwa kufanyaje? Kwa kufanya kwa kukusudia, ndio umeshindwa. Mtu anapofanya jambo nje ya uwezo wake, jamani, sheria haifanyeje? Haimuhukumu. Ndio ile istikrahi inaitwa hiyo, wamastukrihu alaihi. Kuna kaida inasema hakuna thawabu wala hakuna dhambi maastikrahi, pamoja na nini? Kutozwa nguvu. Ukitozwa nguvu hakuna thawabu wala hakuna nini? Malipo. Yaani aje mtu akuwekee mtutu swali kwa lazima, uswali na kuua, basi hata ukiswali hulipwi swala hiyo, kwa sababu unswali kwa sababu unlazimishwa tayari. Na hivyo hivyo mtu akakuwekea mtuto akwambia fanya jambo fulani la kukufuru, si ndio? Basi ukifanya huandikiwi dhambi kwa sababu umefanyaje? Wamastukrihu. Tumekasema mambo matatu Allah anayapuuza kwa umati wangu, Al-khata wan nisyani wa mastukrihu alayhi, kufanya jambo kwa bahati mbaya kimakosa na kufanya kwa kusahau, lakini nastukrihu. Sasa istikrahi, jamani, istikrahi ina maana pana sana, kulazimishwa. Kulazimishwa, watu wengi waelewa kulazimishwa lazima na kiumbe tu, kwamba binadamu mwenzako ndo kakulazimisha. Istikrahi si lazima binadamu. Istikrahi yapatikana kwa mambo mengi.
Saa nyingine njaa tu ni istikrahi, yani kulazimisha. Ndio ile tunaambiwa mzoga ni haram kula, lakini famani turra, si ndio? Atakayezongwa akalazimika kula, manake pale aliyemlazimisha nani? Njaa, si mtu huyo, dhambi yaondoka. Yaani yale mazingira tu yanamlazimisha kwamba imekuja kitu fulani, hisia fulani ambacho zinaingia kwenye mwili wa mtu, akasikia kitu fulani, akapata hisia ya njaa, njaa ikawa kali, akawa tafarani. Sasa huyu anaambiwa analazimishwa. Sasa usije ukauliza nani kamlazimisha, kamshikia kisu? Huyu hajashikiwa kisu, hajashikiwa bunduki, lakini huyu kalazimishwa, ameshikiwa kuliko hilo nyuklia. Kwa hiyo vile vile na kulia, saa nyingine inasomwa Qur'ani na wewe waijua tafsiri yake, si ndio? Tena Qur'ani tumetakiwa tulie hasa, si ndio? Mtume anasema farghul Qur'ana wabku, someni Qur'ani mlie, fa in lam tabaku fa in lam tabku fatabaku, mkiwa hamuli jilazimisheni kulia hasa. Na kule Allah akasema afa bihadha alhadithi antum mudhinuna, au sivyo? Mtihani jamani, yani unakosa hata mtu wa kukwambia kama ndivyo sivyo. Maana hatusomi Qur'ani au vipi? Hivi nyie mazungumzo haya ni Qur'ani, nyie ndio mudhinun, watadhakuna, na mnacheka haya haposoma, wala tabkun amli. Kuonyesha kwamba toka watu wafanyeje? Walie, si wacheke, walie. Kwa hiyo kile kilio kitakuwa kinakuja ni kwa sababu ya nini? Umeshindwa kujizuia, kwamba mineno yamekuja pale, maneno makali sana yana, unashindwa, unalia, halafu ombe sala ibatilika. Haibatiliki bwana. Au ndio hiyo mtu aumwa, amepata mitihani mikubwa, pengine haumwi, pengine kapata mitihani tu ya kimaisha mikubwa sana, mpaka sasa anakwenda kuswali inabidi kwenye swala augua, yani aguna akumbuka yamjia, ni imemshinda hiyo, ni katika ghalaba. Kwa hiyo itakuwa nayo nani katozwa nini? Nguvu. Kwa sharti maadama an ghalabati madhal, mambo hayo yamepatikana kutoka na kushindwa, bihaithu, katika hali ambayo la yumkinu dafuuhu, yani hakuna uwezekano yeye wa kuweza kufanyeje, kulizuia hilo. Haya, ngoja nichokoze jingine. Kumbe jambo likikushinda alinakuwa halina makosa, eh? Tunaelewana? Haya, tuchukulie mfano, tunasali hapa, wakaingia watoto. Saa nyingine watoto hufanya mambo shekhe makubwa, pengine yuko mbele yako unamuona afanya vituko vya, wanasema Waswahili, vya wali wa maji, si ndio? Basi vile anavyofanya yuko kwa kuwa muona ukajikuta umshindwa mpaka ukafanyaje, ukacheka ndani ya sala. Sala batili? Si batili. Ama ukijichekesha chekesha kusudi itabatilika, lakini kwamba umejitahidi kujizuia ukajikuta sasa unashindwa, unapiga kicheko na mafua yatoka, hii ni katika ghalaba, ni stukrihu. Yatokea hayo jamani. Mimi nakumbuka siku moja tunaswali, ilikuwa tarawehe nakumbuka. Basi nafikiri tulicheka karibu watu watatu. Kuna mtoto anasujudu, akasujudu hivi, amtizama mwenzake. Basi kuna mmoja akajishindwa kujizuia akacheka. Basi ikawa tena kuna wengine tukabidi tumpokee. Maana saa nyingine inawezekana wewe ukawa bado hujacheka, lakini kwa sababu fulani kacheka na wewe aka kama kakuambukiza ukabidi na wewe ucheke. Kawaida ya kicheko kawaida kinabatilisha nini? Sala. Lakini kikiwa kicheko hicho si katika ghalaba. Na haya jamani si mageni katika sheria, eh? Kwa mfano kule kwenye funga Mtume anasema mtu ambaye dharaahu alqai'u, au sio? Yamemshinda matapishi, umefunga wewe ukajisikia chefu chefu huko, tumbo likakubiri, ukajikuta huwezi, umetapika. Mtume asema funga yake iko kamili.
Si ndio? Lakini wamanistaqaa, aliyejitapisha kusudi hana funga, kwa sababu huyu yeye kajitapisha kusudi. Yule ambaye hakujitapisha kusudi, ni kitapishi limemjia, limemshinda, hapewi hukumu. Ndio inasema hakuna thawabu, hakuna dhambi maa istikrahi. Mengine utajaza mwenyewe, si lazima haya eh? Lolote lile ambalo mtu atalifanya kwa ghalaba, kwamba kafanyaje, kashindwa. Binadamu tumeumbwa jamani, Allah katutia mahisia tofauti, ajua wenye mwenye, si mengine hatuyajui, yako kwenye viwiliwili, kila mmoja kapewa alichopewa. Mwingine kapewa hawasi ya kucheka, yeye ukifanya kitu kidogo kacheka, hawezi kujizuia. Tupo eh? Kuna mwingine kapewa hawasi, yeye jambo dogo ukimkera yeye keshakasirika. Tupo eh? Aweza akakasirika akashindwa akafanya jambo ambalo baadaye pengine akajuta, kwani nikafanya. Japo hatutakiwi kuyaendekeza hayo. Nifahamike vizuri, nafahamika vizuri eh? Lakini lile lolote ambalo mtu atalifanya kwa kuwa kafanyaje, kashindwa nje ya uwezo wake, la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Lile kalifanya nje ya uwezo itakuwa halipati hukumu. Kaida hiyo jamani ya kutoa fatwa eh? Maadama an ghalabati eh? Bihaithu, katika hali ambayo la yumkin daf'uhu, hana uwezo wa kukizuia kicheko, hana uwezo wa kuzuia kilio chake, hana uwezo wa kuzuia ile kuugua, hana uwezo wa kuzuia ile kwikwi. Likauli llahi taala, ushahidi ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, idha tutla alaihim ayatu rrahmani, wanaposomewa aya za mwingi wa rehma, harru sujada, wanaporomoka kusujudu, wabukia. Wamepewa hawasi ya kulia. Mimi na wewe tulikuwa hatukupewa hawasi ya kulia, na zisomwe msafu mzima, huli chochote, labda utiwe viksi ya macho eh? Huli. Sasa Allah wako watu kawajalia, Allah anasema tujalie kwamba wakisomewa aya za Mola wao wanafanyaje? Wabukia, zinawaliza. Wewe ukamwambia sala batili, basi asali tena, huyu atasali saa ngapi huyu? Wewe kwa mfano kama Abu Bakar radhiallahu anhu, ukisema kwamba kilio cha batilisha nini sala, basi Abu Bakari hajasalipo, kwa sababu katika hao walizi jamani, hao walizi hao kwenye sala, Abu Bakari nambari achukua nambari moja. Dalili ya hayo, ile siku Mtume karibu na kufa anamwambia Aisha, kaniitieni Abu Bakari aje aswalishe watu. Mama Aisha alisemaje? Kaambia yule hawezi, atakujaliza msikiti nzima, yule kazi yake nkulia tu, akisoma Qur'ani hajazialia tu yule. Mtume ambia nimesema kamwambieni Abu Bakar aje aswalishe watu. Ni tabia yake kulia. Wal aya, na aya hii tashmulu almusalli wa ghairu, aya hii inamkusanya mwenye kuswali na mwingine. Usio kasema kwamba lakini aya inazungumza anayesoma Qur'ani nje ya sala. Haijasema hivyo. Aya iko mutlaq ala itlaqihi, na sheria inasema almutlaqu yajri ala itlaqihi ma lam yuqayyiduhu. Dondoo yoyote, nasi yoyote ikija ikiwa ni mutlaq, inatakiwa ichukuliwe kwenye umutlaki wake, madhal hakujaja kitu cha kuweka nini, kutia takyidi. Aya imesema idha tutla alaihim, idha, wakati panapofanya nini, panaposomwa, manake haijalishi kwenye sala, nje ya sala, panaposomwa alaihim ayatuna haru, wanaporomoka, si ndio?
Tena saa nyingine ndio tunasema kwamba ukiichukulia kwenye upande wa kwenye sala ndiyo zaidi kuliko hata njia nini swala, kwa sababu ya neno gani? Haru sujada, sijida si ndani ya sala, lakini siko sijida nje ya sala, kwani hakuna sijida titilawa? Kwa hiyo wanaposomewa aya zetu wanaporomoka, wanasujudu, wabukia. Haikusema kwamba kwenye sala au nje ya sala, manake sehemu zote popote pale ikisomwa wao wanalia, inakusanya kote. Ushahidi mwingine wa Abdullahi bin Shuhairi kala, amesema raaitu Rasulallah, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi sadrihi, na katika kifua chake azizu, kulikuwa na mngurumo ka azizil mirjal, kama mngurumo wa chungu, mirjal chungu, min albuka, kutokana na kilio, alikuwa analia, kuna mngurumo, ndio ile kwikwi chungu, yani kama ni mashelisheli, kama ni mihogo, kama ni maharage, hebu kayachemka yateleke, halafu tia moto, funika. Tupo Funika kile chungu chako, utakisikia kinafanyaje? Kinapotokota, kuna mgurumo Basi anasema naye alimuona Mtume anasali, kwenye kifua chake Mtume kuka kuna mgurumo kama huo wa kilio, na yeye alia. Hadithi rawa Ahmad wa Abu Daudi wa Nasai wa Tirmidhi wa sahahahu. Muda ushakuwa mwingi Tupo jamani. Wakala Aliyu, akasema Ali, ma kana fina farisun yauma badri ghaira al-Miqdad ibn al-Aswad. Anasema ma kana fina, hapakuwepo kati yetu farisu jamadari, yauma badri, siku ya Badri, ghairu Miqdad ibn al-Aswad, isipokuwa huyu bwana Miqdad ndiye alikuwa jemedari mkubwa sana. Lakini walaqad raaituna, kwa hakika tulijiona sote, wama fina, hakuna miongoni mwetu qaimu yoyote aliyesali pale, aliyesimama, illa Rasulullah, isipokuwa mjumbe wa Mungu. Yeye ndo alisimama katika Badri, watu wankimbia. Tupo Tahta shajara, amesimama chini ya mti, yusalli, asali, wayabki, na mtume huku anafanyaje? Analia, hata asbaha, akaa pale asali mpaka asubuhi, aswali analia tu, amlilia Mola wake. Wakala Aliyu, Ali kasema ma kana fina farisu, hapakuwepo miongoni mwetu sisi faris jemedari yoyote yauma Badri, siku ya Badri, ghaira al-Miqdad bin al-Aswad, isipokuwa huyu bwana Miqdad bin al-Aswad. Walaqad raaituna, na kwa tulijiona sisi sote, wa ma fina, hakuna miongoni mwetu qaimun yoyote aliyesimama pale kwenye sala, illa Rasulullah, isipokuwa Mtume sallama, yeye ndiye kasimama kwenye sala peke yake, asali amuomba Mungu wake, Mola wake, tahta shajarati, chini ya mti, yusalli, anasali, wayabki, na huku analia, hata asbaha, mpaka kukacha asubuhi, anamuomba Mola wake ampe ushindi kwenye ile vita. Hadithi rawahu Ibn Hibban. Tupo jamani. Wa Aisha radhiallahu anha fi hadithin, anazungumzia Aisha kuhusiana na hadithi maradhi Rasulillah, hadithi ile ya maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, alladhi, maradhi ambayo tufia, ambayo alifishwa kwenye marafihi katika maradhi yale. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume alisema muru Ababakar, jamani muamrisheni Abubakari an yusallia binnasi, awaswalishe watu. Qala Aisha, Aisha akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna Ababakarin, hakika Abubakari rajulun raqiqi, ni mtu ambaye mwepesi sana, mwepesi sana, laini sana wa kulia. La yamliku dam'uhu, hawezi kumiliki kuzuia machozi yake damuhu. Wa innahu, na hakika yeye, idha qara alquran, akisoma Qur'ani baka, yeye nkulia tu basi. Qalat, akasema wama qultu dhalika, mama Aisha akasema sema lakini sikulisema hilo ila isipokuwa karahia, mimi nilikuwa nachukia an yataathama nnasu bi Abi Bakar, yani wasijepata dhambi watu kwa sababu ya nani? Ya Abu Bakari, kwamba watu wakaja wakaanza kwa nini akaja kaka Abu Bakari, wakaanza kulhoji, wakasema maneno mengi. Kwa hiyo ikabidi nitiwe sababu kwamba lakini yule alia sana na alia kweli, lakini ili asije akapewa ule uongozi.
Anasema yataathama nnasu bi Abi Bakari, ili watu wasijepata dhambi kwa sababu ya Abu Bakari huyo, an yakunu awwala man kama makama rasulillah, yani kuja kuwa yeye ndiye wa mwanzo kusimama nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume pamoja na hayo, muru Aba Bakar, nasema tena muambieni Abu Bakar, faliusalli binnasi, awaswalishe watu. Sawa. Basi anasema in kunna sawahibu Yusuf, basi tukawa sisi, in kunna sawahibu Yusuf, asema tukawa sisi ni wale watu wa Yusufu, kama watu wa Yusufu. Sawahibu yani kama watu wa nani? Wa Yusufu. Kivipi? Kwamba mama Aisha alichonacho moyoni mwake ni kwamba hataki baba yake ajawe awe yeye wa mwanzo kusimama nafasi ya nani? Ya Mtume, ili watu wakaja wakasema sema mineno wakapata dhambi kwa sababu ya nani? Ya baba yake. Lakini hakulisema hili kwa Mtume kwamba watu watakuja sema na hivi na hivi. Akadhihirisha jambo lake jingine kwamba alia sana yule. Tupo eh? Na ndio watu wa Yusuf ndio ile ile waliofanya eh? Walipokuja pale walidhihirisha nini? Yule mama sahibu Yusufu, yule mama Zuleha alidhihirisha kama kwamba ana mapenzi ya wale raia, kuwaalika kwenye kula, mnaita nini sijui breakfast sijui ndio nini, si ndio eh? Ndicho alichodhihirisha. Kumbe lengo lake awaonyeshe huyo mnayenilaumu chuma. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo na wao yule mama alidhihirisha jambo kinyume na lile alilolikusudia. Alilokusudia ni kutaka kuwaonyesha wale kina mama wanaomlaumu, kambaka mfanyakazi wake sijui na hivi na hivi. Tupo eh? Lengo ni kutaka kuwaonyesha kwamba nyinyi hamjakiona tulichokifaa, mkikiona na kweli. Siku alipokiona ikawa vibarua kila siku, Yusufu njoo tukatembee sijui na hivi na hivi. Yusufu akasema sasa balahi, nilikuwa na mtu mmoja nakimbiana naye, sasa kila mmoja humo mitaani balaa. Ndio alipomwambia Rabbi assijinu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayhi, gereza lapendeza kwangu kuliko haya wanayoniitia hawa. Yaani nikikaa gerezani haya yataisha, lakini kitendo cha kuwa mimi niko nje napita huku naenda kule, nimetumwa sokoni, mara Yusufu hebu njoo kidogo, njoo nikuagize, si ndio? Undondosha hapo, si ndio mambo ya watu yalivyo. Haya bwana, wa in lam tasrif, kama hukuniepusha asbo ilai, nitakuja mpiga mtu, alafu watu sema shehe nzima apiga watu, si ndio? Kwa hiyo na mama Aisha akafanya hiyo, sijui inaitwa tauria eh? Kafanya tauria, kakusudia jambo akazufahamisha jingine. Jamani, mimi nahisi tuwekeni bora hapo, mbona naona hii mlango mrefu kidogo, si ndio? Na muda ushaenda, au mnasemaje nyinyi? Ushakwenda sana, tukisema mpaka tuumalize huu muda utazidi kwenda, ila tuweke sawa hapa. In kunna sahibi Yusuf eh? Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi wa Ibn Hibbani wa Tirmidhi wa sahahahu eh? Tupo pamoja jamani, tuitizame hiyo namba hiyo aliposema sahibu Yusufa, kuna namba tupo tatu hiyo, sijui kwenu ni tatu au ngapi? Chini huko, ai yani anna Aisha, kwamba mama Aisha mathala sahibata Yusufa, alifanana na yule sahibatu yule sahibu yake Yusufu, yani Zuleha, fi kauniha, ya kwamba kuwa yeye dhaharat, amedhihirisha khilafa tofauti maana kile ambacho fil batin, kilichoko ndani. Fakama kama ambavyo anna sahibata Yusufa, yule sahibu wa Yusufu wa kike yule, daati niswa, aliwaalika wanawake, wa dhaharat, akadhihirisha annaha turidu ikramihinna, akusudia kuwakirimu bidhiyafa, kwa ugeni. Ma anna qasdaha, pamoja na kwamba kusudio lake alhakiki la uhakika kabisa, huwa an yandhurna, ni kwamba waje waoneshe, waje waangalie ila jamali Yusufa, kuangalia uzuri wa Yusufu. Tupo eh? Na lengo la kuja kuangalia, fayadhurunaha, ili wampe udhuru, wamtetee huko, maana kipindi kile hana mtetezi, kila anayeambiwa mfanyakazi wake kad shaghafaha hubba, lakini kitu alipokiona wakajikatakata vidole na wakaambia ehe, dhalikunna alladhi lumtunani fi, mnajikata vidole, huyo ndio mnayenilaumu. Kwa hiyo ina maana kila mtu akitoa sema kumbe jamani hamjamuona, atakuwa apata watetezi haki yake kumbe.
Haki yake wapate kumtolea nini udhuru, ya'tazirunaha fi mahabbatihi, wantilie udhuru kuhusiana na mapenzi yake. Kwa hiyo fakadhalika Aisha, hivyo hivyo mama Aisha, fa innaha, hakika yeye adhaharati, alidhihirisha anna sarfa al-imama, ya kwamba kuondoshwa uimamu an abiha, kwa baba yake, annahu ni kwamba la yusma'u au la yasma'u al-ma'mumina, hawatasikia maamuma alqiraa. Maamuma akija kikaa mbele hawatasikia kisomo, ndicho alichodhihirisha hicho. Kwa nini? Libukaihi, kwa sababu ya kilio, watu watasikia kilio tu. Kumbe ma anna muradaha, pamoja na kwamba muradi wake makusudio yake alhaqiqi ya uhakika, alla yatashaama nnasu bihi, ni kwamba watu wasije mpata ukorofi wakamuona nuksi babaye. Si hivyo, na watu wamuona nuksi wasema kapora madaraka, si ndio? Sasa madaraka yale ilikuwa yanamfaa fulani, yeye kaiba tu. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu alam. Tutakuja kuondokea hapa wa fi tasmimi Rasul sallam ala salati Abi Bakari,